Wa wanawake kata ya Shangani manispaa ya Mtwara Mikindani leo Septemba 28, 2024 wametembelea wodi ya wazazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula na kutoa zawadi mbalimbali kwa akina mama waliojifungua katika hospitali hiyo, ikiwemo kanga na sabuni za kufulia, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Msafara huo wa umoja wa akina mama ukiongozwa na diwani wa viti maalum manispaa ya Mtwara Mikindani Bi Zuhura Mikidadi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Shangani wamekabidhi zawadi hizo kwa wagonjwa hao, huku akilenga kujionea namna serikali inavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya hususan wakina mama. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Tumekuja hospitali yetu ya mkoa. Kwanza wiki ya UWT imeanza leo, na sisi tukaona tuje kwenye hospitali yetu ya Ligula kuja kuona maeneo mawili. Kwanza maeneo ya watoto wazazi wanajifungua, lakini pia hospitali ambayo wanalazwa watoto wetu wadogo. Tumeenda hospitali wodi ya kwanza ambayo ni ina watoto wadogo. Tumeona maboresho ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya. Ni maboresho makubwa, hospitali ni nzuri, huduma ni nzuri, vifaa viko vimetimia, na tulichofarijika zaidi katika ilani ilivyotekelezwa ni namna gani ya kuokoa uhai wa mama na mtoto. Kuna M-Mama, lakini pia wamesema kuna namba ya simu ambayo ukiipiga basi moja kwa moja gari linakuja kumchukua mama na kumleta hospitali zetu ajifungue salama. Hilo limefarijika sana. Na sisi kama wazazi na wanawake wa Mtwara tumeona hii kitu ni faraja na jengo letu ni zuri. Lakini pia tukaenda hospitali, tukaenda wodi ambayo watoto wetu wadogo wanahifadhiwa ambao wana changamoto baada ya kujifungua kuzaliwa. Kuna vifaa vizuri vya kisasa vizuri kabisa. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuokoa watoto hao wadogo ambao walikuwa hawana vifaa, wanaweza akazaliwa na baadaye akapoteza maisha kwa kukosa kifaa na kupumulia na namna gani ya kutunza. Lakini tukaja hospitali wodi ya watoto wadogo ambao wanalazwa hapa wako vizuri na wanahudumiwa vizuri na ni sehemu nzuri safi, haina changamoto yoyote ya wao kukaa hapo kwenye hii wodi na kuwa salama, kurudi na afya nzuri, waende majumbani kwa wazazi wao wakiwa salama. Kwa hiyo ni hospitali nzuri na tunaamini kwamba huduma pia ni nzuri kama ambavyo jengo zuri. Kwa hiyo yote kwa pamoja wake tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha maboresho ya hospitali yetu. Sisi kama Watanzania, kama Wanamtwara na Wanashangani, baada ya kuja hapa kuona pamoja na zawadi ambazo sisi tumeleta kama kanga, mafuta, Pampers na sabuni, lakini kubwa tulilokuja nalo pia kuona sisi tunajifungua salama. Hakika sisi tunajifungua salama. Kubwa ambalo mimi natoa wito sana kwa wakazi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla, kwa waliokuwa karibu na hapa, waje Ligula. Ligula sehemu salama kabisa. Wasiende tena kwa waganga ama wakunga. Ikitokea haraka sawa, lakini utaratibu mimba ni haiwi haraka.
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati, lakini pia niwashukuru Umoja wa Kina Mama UWT kutoka Shangani kwa ujio wao kuja kuwatembelea wagonjwa katika wodi ya hospitali ya rufaa ya mkoa Mtwara Ligula. Kwa niaba ya uongozi, tunapenda sana kuwashukuru umoja huu wa kina mama kwa kuja kuwajulia hali wagonjwa wetu, pia kuwafariji kwa kuwapa zawadi. Kama tulivyoona kwamba wamepita maodi mbalimbali, kwa mfano wamepita wodi ya wazazi na kutoa zawadi kama vile kanga, sabuni, lakini pia wamepita kwa watoto wachanga wale ambao hawajafikisha siku zao. Kwa wamama wajawazito pia wameweza kuwasaidia kutoa kanga, sabuni, mafuta ya kupaka, lakini pia tumepita kwa watoto wachanga pia wameweza kutoa pampers, mafuta ya kupaka ya ngozi, lakini na sabuni pia. Hata hivyo pia wamepita wodi ya watoto wadogo ambao wana umri kuanzia mwezi mmoja hadi miaka 5. Kwa hiyo wameweza kutoa juice, lakini wameweza kutoa sabuni, mafuta pamoja na pampers. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie muendelee na huo moyo.
Amina.
Pia nitoe shukrani za dhati kwa serikali Ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupitia Wizara ya Afya tumeweza kupata jengo zuri kabisa la wazazi. Pia tumepita wodi ya watoto wachanga, tumeona kuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinasaidia watoto wetu kupata joto, lakini pia kuwasaidia kupumua. Kwa sababu kwa siku za nyuma hatukuwa na vifaa hivi, tulikuwa tunategemea mama aweze kumbeba mtoto tu, lakini sasa hivi kupitia hivi vifaa vya kisasa mtoto anaweza kupata joto kupitia vile vifaa vya kisasa. Nitoe wito kwa jamii yetu ya Mtwara, tuige mfano kwa hawa umoja huu wa kina mama wa Shangani. Wenyewe wameonyesha njia ya kuja kuwafariji wa mama, wamefarijika kwa hizi zawadi mlizotoa. Kwa hiyo na wengine waguswe pia kuja, kwa sababu kuna mahitaji mengi ambayo bado wamama wanayahitaji. Kwa hiyo na wenyewe waguswe ili waweze kuwapatia, watafarijika sana kwa hichi ambacho nyie pia mmefanya.
Jina langu naitwa Martha Epaphras Hogo. Nimejifungua jana saa 4. Kwa kweli tumejisikia vizuri sana, hususan kuona watu wa serikalini, especially wamama wa Mtwara kutukumbuka, wamama wa CCM kutukumbuka wamama wenzao, ni jambo la faraja sana kwetu. Tumeshukuru sana na tumejisikia furaha. Tumepokea sabuni ya kufulia, mafuta ya kupaka kwa ajili ya mtoto, tumepokea diapers na kanga. Unakuta kuna watu wengine wanakuja kwa dharura, hawana vitu kama hivi. Ukimpatia mtu kitu kama hiki umempigia hatua, especially kwa watu ambao wenye maisha ya chini, kwa sababu tunakutana wengi hapa, watu wenye maisha ya chini, maisha ya kati na maisha ya juu. Kwa hiyo watu wakijitokeza kutoa misaada kama hii, kwa wenye nacho wanaweza wakaona ni kidogo, lakini kwa wengine tukaona ni jambo zito kubwa ambalo linaweka alama mioyoni mwetu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza kufanya hivyo, kwa kweli ni jambo zuri.
Msafara huo haukuishia hapo, ulielekea hadi mtaa wa Peninsula kumtembelea aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini, Bi Brandina Geugeu, ili kupata nasaha zake hasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Tuendelee kubaki kama hivyo tulivyo, tuendelee kuisimamia chama yetu. Sisi tumesema ndio jeshi kubwa, tuwe jeshi kubwa kweli linalohakikisha kwamba amani na usalama kwa nchi yetu inaendelea. Sisi ni mfano wa dunia kwa amani, utulivu, mshikamano. Sisi akina mama kama kawaida yetu tuhakikishe, tuna vyama karibu 13. Kwa vyovyote hivi vyote vitasimama kugombea hizo nafasi za kuwa wajumbe, kuwa wenye viti, kuwa kwa serikali za mitaa. Tunapozungumza tunasema jamani, tunafanya kampeni ya uchaguzi nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda na shuka kwa shuka.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpembita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.